Okay, naam mtazamaji wa Mwandike Digital, tunazungumza mawili matatu kuhusiana na michezo mbalimbali ya soka na leo tunajikita zaidi kuhusiana na kile ambacho kimesheheni mara baada ya kushuhudia michuano ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu ikitamatika kwa siku ya jana katika hatua makundi, na tayari timu nane zimeshafahamika ambazo zitashiriki michuano hiyo katika hatua robo fainali. Nazungumza na Abdul Faridi Garincha, ni mchambuzi wa soka, na tunazungumza baada ya makundi kuhitimishwa. Tumeshuhudia kwamba viwango vya ubora kwa timu vikitolewa hadharani, na kwa mujibu wa taarifa ambayo kwenye viwango hivyo timu ya soka ya Simba imeshuka kwenye eneo hilo, Young Africans imepanda kwa mujibu wa taarifa ambayo iko hivyo. Labda nizungumze na Abdul Faridi kuhusiana na hili, takwimu zinasemaje kuhusiana na hivyo viwango, Abdul Faridi?
Viwango vimetoka, lakini hivi ni viwango vya muda, kwa maana baada ya kutamatika kwa hatua ya makundi, CAF huwa wana utaratibu wa kutoa hizi alama ambazo huwa wanatoa, lakini pia itakapofika fainali pia watakuwa wametoa viwango vingine kutokana na zile timu ambazo zitakuwa zilifika hatua ya robo fainali, nusu fainali pamoja na fainali yenyewe. Kwa hiyo viwango vilivyotoka ni baada ya kutamatika kwa hatua ya makundi, kwa maana ya Simba ameshuka mpaka nafasi ya saba, mpaka nafasi ya nane. Kwa nini mpaka nafasi ya nane? Kwa sababu tunafahamu kwamba alama ambazo zinapatikana kwa timu zinapatikana kutokana na nafasi ambayo umemaliza kwenye timu, kwenye makundi ambayo ya upo. Kwa mfano makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ukimaliza nafasi ya nne unapata alama moja. Sawa? Ile moja unaizidisha mara tano. Sawa? Ndo naenda kuadi pale kwenye ile alama ambayo unayo. Sawa, ambayo ulikuwa nayo kwa mwaka uliopita. Kama ulikuwa na alama 22, maana yake unakuwa na alama 27. Sawa? Kwa hiyo hiyo alama moja tena ni 0.5. Sawa? Kwa maana ukimaliza kwenye hiyo kwenye shirikisho unakuwa na 0.5, kwenye klabu bingwa unakuwa na alama moja. The same kwa nafasi ya pili na yeye anakuwa ana 1.5 mpaka 2, na yeye anazidisha mara mbili. Nafasi ya tatu, nafasi ya pili na nafasi ya kwanza. Kwa kila nafasi ambayo unamaliza, unavyomaliza juu zaidi ndivyo ambavyo unajikusanyia alama nyingi zaidi. Ndio maana unaona leo hii Simba yupo hatua ya yupo kwenye 10 bora ama alifika mpaka kwenye tano bora kwa sababu ya mwendelezo ambao alikuwa nao kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, kwa maana alikuwa anamaliza nafasi ya kwanza ama ya pili, ya kwanza ya pili, ya kwanza ya pili. Kwa hiyo ile ukikusanya zile mara kwa mara anafika robo finali, alifika mpaka finali ya kombe la shirikisho, tayari kuna alama nyingi akawa anajikusanyia. Lakini kwa msimu huu wamekuwa na msimu mbovu, wamemaliza nafasi ya mwisho kwenye kundi. Sawa. Kwa hiyo nafasi alama ambazo wamezikusanya ni ndogo, na mtu ambaye alikuwa anawafuata ni Zamalek ambaye yupo kwenye kombe la shirikisho na bado yupo mpaka sasa hivi, kwa maana amemaliza kwenye nafasi mbili za juu, kwa hiyo amekusanya alama nyingi kuliko Simba. Napozungumza na wewe Simba wana alama 38, sawa, wakati USM Alger ana alama 37, sawa, ambazo zinafanya yeye hawezi kumpita Simba kwa sababu wote wametoka. Nafasi ya 10 ipo Dar es Salaam Young Africans ambaye ana alama 35, ambaye na yeye pia hawezi kumpita Simba kwa sababu na yeye ametoka. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao nadhani hii itakuwa ni message kwa wao, kwa sababu timu itakayofanya vizuri zaidi msimu ujao kati ya hao watatu itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda kupanda juu na mwingine kushuka.
Kwa hiyo kwa sasa Simba ana alama 38, wakati Yanga ana alama 35.
35.
Tofauti ya alama tatu.
Ya alama tatu. Na Ukiangalia tofauti hii ya alama tatu ambayo ipo, kwa nini imekuwa tofauti ya alama tatu ndani ya misimu mitatu?
tayari zote zimeshatolewa.
Sawa, wakati Simba ameshiriki misimu mingi, Simba alikuwa anafika robo. Yaani kila kienda anaishia robo, anaishia robo. Dar es Salaam Young Africans alifika mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Simba alifika fainali pia.
Yes. Alifika mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Akaja akaingia tena hatua, akafika robo fainali, akatolewa na Mamelodi Sundowns. Sawa, kaja hatua ya makundi kafika mara mbili. Simba hata hizo robo fainali hakuwa anaingia mfululizo kiasi hiko. Aliingia mara ya kwanza akatolewa msimu uliofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy, si ndio? Alishawahi kuingia akatolewa na UD Songo ya Msumbiji.
Lakini waliingia nadhani mara 4 mfululizo kwenye robo finali.
Tunazungumza kufika, yani hiyo mfululizo ambao tunaizungumza ni walikuwa wakifika hatua ya makundi, sawa, basi wanafika robo finali, lakini sio kila kwamba tournament hiyo wamefika, tournament hiyo wamefika, hapana. Kuna tournament zilitokea walishindwa kufuzu Kufika hiyo hatua. Sawa. Kwa hiyo hii ndo kitu ambacho kinakuwepo hapa. Lakini kwa nini Simba wame flop? Sababu ya kwanza ni hii performance ambayo wamekuwa nayo, lakini kuwa na poor performance sio sababu tu. Wale ambao unakimbizana nao wao performance yao iko vipi? Sawa. Msimu uliopita Zamalek alitolewa robo finali ukikumbuka na Stellenbosch ambaye ndo alikuja kucheza nusu finali na Simba. Sawa. Kwa hiyo inakuonyesha tayari na Zamalek sio kwamba amekuja tu kwamba ametoka tu msimu mmoja msimu miwili, hapana. Zamalek tunafahamu ubora ambao wamekuwa nao. Sawa. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo imefanya pia Simba wameshuka, kwa maana wale zile timu ambazo unakimbizana nazo. Kwa hiyo kwenye hii michuano ukiacha tu malengo ya kwamba umalize nafasi mbili za juu ili uende hatua inayofuata, lazima ukumbuke kwamba the way unavyofanya vizuri ndivyo ambavyo unampa wakati mgumu yule ambaye unakimbizana naye. Kwa Dar es Salaam Young Africans nao imekuwa ni wanafanya vizuri namna ambavyo wamefanya vizuri kwa misimu hii miwili, tunaweza tukaona hawajafanya vizuri kwa kufikia yale mafanikio ambayo Simba labda walikuwa wanafika kufika robo, si ndio, na hatua zingine, lakini kitendo cha wao kufika tu hatua ya makundi tayari kuna alama wanakusanya. Kitendo cha wao kumaliza nafasi ya tatu hawezi kufanana na timu ambazo zinamaliza nafasi ya nne. The same kwa Azam, renki ya ubora ilikuwa ikitoka, unaona Namungo yupo juu kuliko Azam, si ndio? Na watu wakawa na doubt, kwa nini Namungo yupo juu kuliko Azam? Sababu Namungo alishafika hatua nini ya makundi ya kombe la shirikisho, akamaliza nafasi ya mwisho. Sasa Azam anamaliza nafasi ya tatu msimu huu, manake tunatarajia tutakapotoka renki ukiendelea kuzifuatilia hizi renki chini utakuta Azam yuko juu juu ya Namungo, kwa sababu Namungo hakukusanya alama yoyote na hakuweza kufika nafasi ya tatu ambayo Azam amefikia. Kwa hiyo kila unavyozidi kufanya vizuri ndivyo ambavyo unajiweka kwenye mazingira mazuri ya wewe kuwa kwenye bora. Kwa nini kila siku Ahly yupo nafasi ya kwanza? Msimu uliopita Ahly sio bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa nini bado yuko namba moja? Si ndio? Esperance de Tunis ana muda mrefu hajachukua bingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini bado yupo? Mamelodi Sundowns ana muda mrefu hajachukua ubingwa wa klabu bingwa wala shirikisho barani Afrika, lakini bado wapo kwenye top 4 kwa sababu ya mwendelezo wao. Tunapozungumza hapa, Mamelodi ameshafuzu hatua robo finali. Sawa? Haitashangaza kumuona anafika nusu finali wala finali. Kwa Ahly pia haitashangaza kumuona anafika nusu finali wala kumuona anafika finali. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vilabu vyetu vinatakiwa vijifunze kwamba pamoja na kwamba wana ushindani wao wa ndani, si ndio? Kila mtu anatamani akafanye vizuri nje ili aje kutamba kwa mwenzie, basi pia watambue kwamba unavyofanya vizuri ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushiriki ya vilabu bora. Na hii ina faida. Wakati kombe la dunia la vilabu Club World Cup lilivyokuja mapendekezo ambayo mwaka jana alifanyika nchini Marekani, walikata renki kwenye timu nne, walichukua tu timu nne zile za juu wakaondoka nazo, wakasema hizi ndo zitashiriki nini kombe la dunia. Kwa hiyo kama kuna timu inatamani kushiriki kombe la dunia saa linalofuata, lazima mfanye vizuri.
Okay. Na kwa alama hizi kwa timu za Tanzania, nadhani nafasi ya Tanzania kupeleka timu nne bado ingali ikiwepo.
Yes, nafasi bado tunayo. Nafasi bado tunayo kwa sababu kama ilivyo kwenye makundi, si ndio? Tumesema timu inapata 0.5, timu inapata 1. Kila timu, yani timu ikifuzu tu hatua ya makundi, kuna alama zinaongezwa kwenye ngazi ya taifa. Nako ni kama ilivyo huko kwenye vilabu. Timu zinavyofanya vizuri, timu ikifanya vizuri tunasema hii tayari ina qualify kwenda inapanda kutoka kwenye nafasi moja kwenda nafasi nyingine. The same timu kutoka kwenye hayo mataifa zinavyofanya vizuri ndivyo ambavyo wanajikusanyia alama. Kwa hiyo sisi inahitajika miaka miwili mtu ambaye anatufuata aweze kutushusha pale ambapo tupo. Sawa, maana yake sisi tufanye vibaya ndani ya msimu mmoja ndio huu tayari tumeshadondoka. Sawa, kuna msimu mwingine wa kujiuliza. Mataifa yanayotufuata tuna tofauti nao kama alama 6. Sawa, alama ambazo kwa sisi tunahitajika pia na msimu ujao tufanye vibaya kama ambavyo tumefanya msimu huu ili wao waweze kusogea vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni funzo tunakuwa nalo. Lakini kwa nini timu nne zilipofuzu kwenda hatua ya makundi shirikisho lilifurahi? Kwa sababu tunajikusanyia alama, tunaendelea kujiwekea uhakika wa kufikisha kuendelea kupeleka timu nyingi zaidi kwenye michuano hiyo, na huenda tunaamini tukipeleka timu nyingi basi room ya sisi kufanya vizuri zaidi ndo inazidi kuonekana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani vilabu vikifanya vizuri watambue tu wanajiwekea wenyewe kwenye mazingira mazuri kama hivyo tumezungumza faida ya kushiriki kombe la dunia ngazi ya vilabu, lakini pia kwa taifa.
Sawa, na tunaweza tukazungumza kwamba kati ya Simba, Na Yanga kwa hatua ambao waliofikia wote wamefika kwenye hatua ya makundi, kuna timu pia imefanikiwa ama yupi ambaye amefanikiwa kwenye hatua hii ama wote ni sawa tu?
Kutolewa ni kutolewa tu.
Yaani kwenye kuvuna hizi alama kuna timu ambayo kidogo imefanikiwa kwenye eneo hili ama wote ni sawa tu, yani kwamba hakuna mwenye unafuu?
Obvious Yanga amefanikiwa kwa maana amemaliza nafasi ya tatu. Hawezi kuvuna alama sawa na ambazo Simba amepata kwa sababu amemaliza nafasi ya nne. Hiko ni kitu cha kwanza. Lakini pia unaona Yanga ameshaingia top 10. Kwa nini ameingia top 10? Kwa sababu yeye kwa alama zake watu ambao walikuwa wanakimbizana nao, yeye kumaliza nafasi ya tatu imembeba. Hapa tunapozungumza Yanga angefuzu, angemaliza nafasi ya pili, maana yake angepanda mpaka nafasi ya sita. Yes, angepanda mpaka nafasi ya sita, angekuwa amempita mpaka Simba tunamzungumza. Sawa. Kwa hiyo hata hiyo nafasi ya tatu ambayo amemaliza tayari imemvuta mpaka kumaliza kuingia kwenye top 10. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga wamenufaika. Yanga wamenufaika kwa nafasi ambayo wamemaliza. Ndio maana tunasema hakuna kukamilisha ratiba kwenye michuano ya klabu bingwa la shirikisho, kwa sababu kuna timu zinahitaji. Hata JS Kabylie kama mchezo wa jana wangepata sare ama wangepata ushindi, wangemaliza nafasi ya tatu, si ndio? Nafasi ya tatu ambayo pia na wao huenda ingeongezea alama zaidi ya walizokuwa nazo sasa hivi.
Wangepata ushindi.
Yes.
Sasa ukiangalia kwenye hizo lenki msimamo ukoje? Kumi bora.
Ahly bado anaongoza. Ahly bado anaongoza kwa sababu tunasema ndo timu ya karne hii. Timu ya karne ambayo tunayo hapa barani Afrika. Ahly anaongoza akiwa na alama zake 66. Sawa? Wakati Mamelodi Sundowns wana alama 58, tofauti ya alama 8.
Wote alama 8.
Yes, Mamelodi Sundowns. Nafasi ya tatu ni Esperance de Tunis ambaye ilikuwa ni kundi moja na Simba huyo. Yes, wao wana alama 53, wakati nafasi ya nne ni RS Berkane, mabingwa kombe la shirikisho msimu uliopita wakiwafunga Simba. Yes, wao wana alama 52. Pyramids wana alama 48.
Kina Mayele hao.
Yes, na hizi alama zimepanda. Moja ya sababu ni ubingwa ambao walichukua msimu uliopita wa klabu bingwa barani Afrika. Sawa, nafasi ya sita ni Al Hilal Omdurman kutoka kule nchini Sudani ambao pia, yes, ambao kwa sasa hivi wanashiriki I think ni Tunisia, wanacheza ligi lakini ligi hawachezi kwao Sudani.
Timu ya zamani ya Ibenge.
Hao ni Al Hilal. Nafasi ya saba Zamalek, wao wana alama 39. Nafasi ya nane ni Simba. Al Hilal pia ana alama 39. Kitu cha kunoti, Al Hilal hajacheza hata fainali, hajacheza nusu fainali kwa misimu ya karibuni, lakini performance yake msimu uliopita ndo aliongoza kundi la Yanga, aliongoza mbele ya MC Alger, Dar es Salaam Young Africans na TP Mazembe.
Yeye aliongoza.
Yeye ndo aliongoza.
Na msimu huu?
Na msimu huu ameongoza pia kundi ambalo pia lina Mamelodi Sundowns, lina Santi Lupopo. Yeye ndo ameongoza kundi. Kwa hiyo inakuonyesha na lakini pia lina MC Alger hilo kundi. Kwa hiyo inakuonyesha ni namna gani sio lazima uende ukachukua ubingwa, lakini ukiwa na ule mwendelezo wa kumaliza nafasi kubwa kubwa tayari kwako inakuwa ni faida. Unaona Al Hilal Omdurman yupo juu ya Simba sasa hivi. Simba ambaye ameshiriki, amefika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Yanga misimu miwili nyuma pia alifika fainali ya kombe la shirikisho.
Tofauti alama ngapi hapo kati ya Simba na au Alama ziko sawa.
Wanafanana. Lakini Al Hilal kwa sababu tayari yupo robo fainali
Na akifanya vizuri kwenye robo fainali
vizuri, anaongeza alama.
Okay, nafasi ya ngapi hiyo?
Nafasi ya hiyo ni nafasi ya sita. Nafasi ya saba ni Zamalek. Yes, ambao msimu uliopita walitolewa hatua robo fainali na msimu huu wamefika robo fainali.
Ana alama ngapi?
Ana alama 39 pia. Anafuata Simba nafasi ya nane akiwa na alama zake 38. Wakati nafasi ya tisa ni
Nani ana ngapi Zamalek?
38. Zamalek 39, Al Hilal 39.
Okay, Simba
Simba 38.
Okay.
Tofauti ya alama moja. Wakati nafasi ya tisa ni MC Alger, USM Alger akiwa na alama 37, nafasi ya 10 ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kwanza 35.
Yanga ana alama ngapi?
Kuanza nafasi ya saba kuja chini, yani kushuka nafasi ya saba mpaka nafasi ya 10, wana tofauti ya alama moja mpaka tatu, moja tatu, moja tatu, moja tatu. Sawa, alama ambazo zinaweza zikabadilika muda wote. Sawa, lakini kwa msimu huu haziwezi kubadilika kwa sababu hizi timu zote hazijafuzu hatua inayofuata. Sawa, kwa hiyo room ipo wapi? Room ni kwa ajili ya michuano inayofuata. Kwa kwenye hizi timu ambayo itafanya vibaya zaidi msimu ujao Kwenye michuano either ya kombe la shirikisho ama klabu bingwa, kama zitapata tiketi za kuwa wawakilishi, kwa sababu kuna timu kama USM Alger, ligi yao unaweza ukawa ni moja timu bora barani Afrika na usipate nafasi ya kuwakilisha taifa kutokana na msimamo wa ligi. Tunazungumza hapa mfano ligi ya Morocco, si ndio? FAR Rabat tunaona msimu uliopita hawakuwepo. Sawa, kwa hiyo pia ni nafasi nyingine ambayo watu wanakuwa nao kutokana na nature ya taifa. JS Kabylie baada ya muda mrefu amerejea msimu huu, lakini pia huenda pia wasirejee msimu ujao. Hayo yote yanawezekana, na kwa wale ambao namna ambavyo ilivyo kule haiwahakikishii wao kuwa na uhakika kwamba watarudi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sawa, kwa kutokana na nature ya taifa wanalotoka, ukipata nafasi ya kuwa mwakilishi hakikisha ufanyi vibaya kwenye hizi timu nne ambazo zipo, kwanza nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 10, kwa sababu kila timu inayo nafasi ya kumshusha mwenzie. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani huu ni ujumbe kwa sisi kama Tanzania na vilabu vyetu. Siku moja tunatamani tuvione hivi vilabu vikiwa vipo kwenye top 5, sio Simba na Yanga tu, lakini hivi tunasema ndo vilabu ambavyo vina ushawishi na vina nguvu kwenye taifa letu. Hata ukienda CAF, umeona amekuja rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe, alikuwa anazungumza ni vilabu vya Simba Yanga, Simba Yanga kwenye mifano yake ambayo alikuwa anazungumza kutokea kwa vilabu vya Tanzania. Kwa Azam na vilabu vingine ambavyo vinaweza vikapata nafasi, Singida Black Stars wamepata kwa mara ya kwanza. Wakipata nafasi tena pia wajue hii ni platform ya kujiuza, kwa maana ya kuweza kuweka taswira yenu ya klabu kwenye ramani ya soka barani Afrika. Kwa kwangu mimi naamini tuna kitu cha kujifunza kama taifa, lakini kikubwa zaidi hizi alama hazikuhakikishi. Yani kuna timu utaiona leo ipo top 5, msimu ujao ukiteleza tayari watu wanapita na wewe, hiyo nafasi wanakuja kuichukua. Simba misimu miwili nyuma alikuwa ipo top 5, msimu uliopita alikuwa ipo nafasi ya 7, leo hii ameshuka mpaka nafasi ya 8. Sasa kwa hiyo akiendelea kufanya vibaya, na msimu uliopita amekuwa nafasi ya 7 kwa sababu hakuwa klabu bingwa, alikuwa shirikisho. Yani shirikisho, alama unazozivuna hata kama unafika fainali huwezi kufanana na mtu anafika nusu fainali ya klabu bingwa. Sawa, kwa hiyo kitendo cha yeye kutofanya vizuri kwenye ligi ikapelekea na akashiriki michuano ya shirikisho, na kwenye shirikisho akawa anavuna alama chache. Hii pia inaweza ikawa ni sababu ambayo imefanya wenzake ambao walikuwa wanakimbizana nao wamekuwa ni rahisi kumfikia.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.